Taarifa ya habari kutoka nPoint. Karibu tupate kuangaza habari za kitaifa. Moja kwa moja tunaanza mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Stanley Kunambi mwenye umri wa miaka 45, fundi ujenzi wa Rukobe manispaa ya Morogoro kwa tuhuma za kuwabaka watoto wake wawili wa kike wenye umri wa miaka 13 na 5.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Stanley Richard Kunambi, huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi mkazi wa kata ya Lukobe kwa kosa la kuzini na mahari. Kuzini na mahari maana yake ni kwamba alikuwa anafanya vitendo vya ngono na mtoto wake wa kumzaa. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025 ambapo kwa nyakati tofauti mtuhumiwa alimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 13 na alikuwa anasoma katika shule ya msingi ambayo sitahitaji jina, lakini alikuwa darasa la saba. Na kimsingi baba huyu amekuwa akiishi na watoto wake wawili wa kike, mmoja wapo akiwa na miaka 5 na huyu mwingine miaka 13. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti amekuwa akimuingilia huyu mkubwa, na kimsingi mama yake mzazi walishatengana muda mrefu. Sehemu ya upelelezi ni kuendelea kumtafuta naye pia, lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika wa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambapo watoto wao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuendelea kumwingilia kimemsababishia maumivu na ya muda mrefu na kiasi cha kuivuta jamii pamoja na jeshi la polisi kumfikia yule mtuhumiwa na kumkamata. Kwa sasa upelelezi unaendelea, mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, na tunashirikisha vyombo vingine vya haki jinai kukamilisha upelelezi, na ikiwa utakamilika basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa na sheria.
Na sasa tuangaze siasa nchini, tukianza hapa mkoani Dar es Salaam ambapo chama cha Tanzania Labour TLP kimesema kikipata ushindi katika uchaguzi mkuu serikali yake itajenga kambi ya kutunza wazee kwenye kila mkoa. TLP imesema kila kambi itakuwa na uwezo wa kutunza wazee 1000 hadi 2000 na zitawapatia wazee mahitaji yote muhimu. Mgombea urais kupitia chama hicho Eustace Rwamugira amesema hayo alipohutubia wananchi kwenye mkutano wa kampeni katika viwanja vya Tandale mkoani Dar es Salaam. Tukitoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka huko mkoani Singida ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema wananchi wakimchagua serikali ya chama hicho itatekeleza miradi itakayofungua biashara na uchumi wa mkoa wa Singida. Samia ametoa ahadi hiyo katika mkutano wa kampeni katika uwanja wa Bombardier mjini Singida. Amesema kuanzia mwaka 2021 mkoa huo ulipokea takriban trilioni 1.7 kwa ajili ya maendeleo, hivyo akichaguliwa serikali ya CCM itakamilisha miradi iliyoanza na kuanzisha mingine itakayoifungua Singida kibiashara na kiuchumi. Sanjari na hayo, huko Rukwa, Chama cha Mapinduzi kimesema ruzuku ya mbolea imekuwa chachu ya mageuzi ya kilimo cha mahindi mkoani Rukwa. Mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amesema hayo kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika jimbo la Kalambo mkoani Rukwa. Nchimbi amesema uzalishaji umeongezeka kutoka tani 273,000 hadi 405,100 katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumalize na habari za kitaifa mkoani Lindi ambapo mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Ruangwa imemhukumu David Athumani Abubakari mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kilimahewa kutumikia kifungo cha miaka 3 jela pamoja na kulipa fidia ya shilingi 500,000 kwa mhanga baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Jonas Lyakunda Septemba 8, 2025 baada ya mshtakiwa kukiri kosa hilo mahakamani. Kwa mujibu wa maelezo ya kesi, tukio hilo lilitokea Mei 15, 2025 saa 6 mchana ambapo mshtakiwa alimlaghai Afidhi Matalali Lugoto, dereva bodaboda, na kuomba amwazime pikipiki yake aina ya Boxer yenye namba ya usajili MC 276 EST kwa madai ya kwenda kuchukua mzigo nyumbani kwake. Baada ya kupewa pikipiki, mshtakiwa hakurudi tena na alizima simu yake. Alikamatwa Mei 16, 2025 katika kijiji cha Simana Wilaya ya Lindi akiwa katika harakati za kuiuza pikipiki hiyo na kufikishwa mahakamani kujibu shtaka hilo. Mahakama baada ya kusikiliza ushahidi na kukiri kwa mshtakiwa ilimtia hatiani na kutoa adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria. Hii ni taarifa ya habari kutoka nPoint, na sasa tuangaze habari za kimataifa moja kwa moja. Tuanze nchini Kongo ambapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanzisha kampeni ya kidiplomasia katika Umoja wa Mataifa ikilenga kutambuliwa rasmi kwa mauaji yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo kama mauaji ya kimbari. Zaidi ya miongo mitatu sasa imeisha huku eneo la mashariki ya Kongo linalopakana na Rwanda na lenye utajiri wa rasilimali ya madini likikumbwa na mapigano mabaya kuwahi kutokea tangu kumalizika vita vya pili vya dunia. Kwa muda sasa, Kongo imekuwa ikitaja mauaji yanayoendelea kwenye eneo la mashariki lenye utajiri wa madini kama mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa mashariki. Wakati mauaji haya yamedumu sasa kwa zaidi ya miongo mitatu huku yakivuta hisia ya mataifa makubwa katika miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya uasi mpya wa kundi la M23 linalodaiwa kusaidiwa na Rwanda, idadi ya watu waliouawa imepanda maradufu huku ikisababisha athari kubwa katika ukanda ambao tayari ulikabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Waziri anayehusika na haki za binadamu nchini Kongo, Samuel Mbemba, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba wanataka kuendesha kampeni kwa ajili ya kuvunja ukimya wakati ambapo hakuna mtu hata mmoja anayediriki kulitaja suala hili kama mauaji ya kimbari. Wananchi wanapolengwa kimakusudi kwa nia ya kuangamiza wote, ni vyema tuseme wazi kuwa haya ni mauaji ya kimbari. Waziri Mbemba amesema kwamba wameanzia Geneva na wanatarajia kwenda New York ili kuwafanya viongozi wa dunia kulitambua tatizo la mauaji linaloendelea nchini mwao kuwa linapaswa kupewa jina linalostahili. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la AFP, Rwanda haikuweza kupatikana kutoa kauli katika madai hayo ya Kongo, lakini akizungumza kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, mwakilishi wa Rwanda Urujeni Bakuramutsa aliilaumu Kongo kutokana na kuendesha kampeni za kuichafua Rwanda kwa madai ambayo yanahusu utawala wake wa ndani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu iliyotangazwa mjini Geneva siku ya Jumatano ilisema kwamba pande mbili katika mzozo wa mashariki mwa Kongo zimetenda makosa makubwa yenye uhalifu wa kivita. Unazidi kupata habari kutoka nPoint, na sasa tuangaze mashariki kati ya dunia huko. Je, kuna nini kinachozidi kujiri?
Sauti ya milipuko mitano kwa mujibu wa Al Jazeera ilisikika kwenye eneo kubwa la mji mkuu wa Qatar, Doha. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel ilisema kuwa mashambulizi hayo yamefanywa na Israel pekee bila kushirikiana na mtu mwingine. Afisa mmoja wa jeshi aliliambia shirika la habari la AP kwamba mashambulizi hayo majira ya jioni ya Jumanne Septemba 9 yalikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza uongozi wa kundi la Hamas, wakiwataja Khalil al-Hayya, Zaher Jabarin ambao Tel Aviv inawatuhumu kuhusika kwa uvamizi Oktoba 2023. Hamas yenyewe ilithibitisha kufanyika mashambulizi hayo ikisema viongozi wake walikuwa wanakutana kujadili pendekezo la kusitisha mipango lililotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani ambalo tangu hapo alishakubali.
Nchini Nepal, hali ya kisiasa imeingia katika sura mpya baada ya utawala uliotajwa na wananchi wengi kuwa kikatili kuporomoka kwa kishindo. Anguko hilo limeibua maandamano makubwa na yenye furaha mitaani, huku wananchi wakishangilia kile walichokiita ushindi wa kidemokrasia na haki za kibinadamu. Kwa miaka kadhaa, utawala huo ulihusishwa na ukandamizaji wa sauti za wapinzani, kukiukwa kwa uhuru wa vyombo vya habari na matumizi makubwa ya vyombo vya dola dhidi ya raia. Wananchi walilalamikia hali ya hofu na vitisho vilivyokita mizizi, hali iliyosababisha chuki na hasira ya umma kukua siku baada ya siku. Hatua ya kuporomoka kwa utawala huu haikuishia tu katika majengo ya serikali. Pia imewafikia baadhi ya viongozi wakuu wa kisiasa waliokuwa wakinufaika na mfumo huo. Taarifa zinaeleza kuwa waziri mkuu mstaafu wa Nepal, ambaye kwa muda mrefu alikuwa sehemu ya uongozi uliokosolewa vikali, alipata kipigo mikononi mwa umati wa wananchi wenye hasira kali.
Tukio hilo, ingawa linaonyesha kiwango cha ghadhabu ya raia, limeibua mjadala mpana kuhusu namna jamii inavyopaswa kujengwa upya mshikamano na maridhiano baada ya mabadiliko ya kisiasa. Mashirika ya haki za kibinadamu yameonya kuwa hatua za wananchi kujichukulia sheria mikononi mwao zinaweza kudidimiza juhudi za kuimarisha demokrasia nchini Nepal. Wachambuzi wa kisiasa wa eneo hilo wanasema Nepal inakabiliwa na changamoto kubwa ya kujenga taasisi imara, kurudisha imani ya wananchi kwa serikali na kuhakikisha kuwa historia ya ukandamizaji haijirudii. Rais Donald Trump wa Marekani amemkemea vikali Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika hatua ya nadra kuhusu mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas, huku akisisitiza hakuwa na jukumu lolote katika shambulizi hilo lililofanywa na mmoja wa washirika wake wa karibu dhidi ya mwingine. Trump amesema alijaribu kulizuia shambulio hilo lakini alikuwa ameshachelewa, akiongeza kwamba ni uamuzi uliopitishwa na Netanyahu na wala si yeye. Qatar, ambaye ni mpatanishi muhimu katika mazungumzo baina ya Israel na Hamas katika kutafuta njia ya kuvifikisha mwisho vita vya Gaza, imesema itaendelea na majukumu yake ya upatanishi licha ya shambulizi hilo. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na waziri wake wa mambo ya nje Johann Wadephul wamesema shambulizi la Israel nchini Qatar halikubaliki. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ameelezea kwa masikitiko yake kwa Emir wa Qatar Tamim bin Hamad, akisisitiza msaada wa Italia kwa juhudi zote za kufikisha mwisho vita vya Gaza. Aidha, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura. Aidha, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura hivi leo kujadili shambulizi la Israel dhidi ya maafisa wa Hamas nchini Qatar.
Hizi ndizo tulizokuwa nazo kwa ajili yako mwana nPoint uliyetuchagua. Usisahau unaweza ukaandika maoni yako moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa YouTube hapa, nasi tutafurahi kuusoma ujumbe wako mara baada ya kuupata tu. Lakini pia usisahau unaweza ukatufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kote andika npointtz. Tuandikie ujumbe wako, maoni, nasi tutafurahi kupokea kutoka kwako. Kwa niaba ya timu nzima, Dennis Julius, Samuel Matekere, Michael Gaspar, bila kumsahau Mugabo Manyama, tumekuwa pamoja kwa ajili yako tu. Kumbuka, hii ni nPoint Beyond News.